Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Nawapenda sana wasikilizaji wote, karibuni kwenye kipindi hiki cha Divai Mpya katika Kiriba Kipya. Divai mpya ina maana ya ujumbe mpya, na ujumbe mpya siku ya leo ni nini? Ujumbe mpya siku ya leo ambao Bwana anataka usikike katika mwili wa Kristo, ikiwezekana dunia nzima, ni kwamba sifa kuu za mtakatifu ni zipi? Anataka kutueleza sifa kuu za mtakatifu. Mimi naitwa Askofu Professor Victor Tadeus Chisanga. Katika somo hili Roho Mtakatifu akaniambia niandike kwamba ufunuo wa utakatifu, ufunuo wa utakatifu ni kubeba msalaba. Mtakatifu yeyote ni lazima awe amebeba msalaba. Kubeba msalaba ni kutembea na msalaba, sio kuutua msalaba chini. Hapana. Ukiutua umeacha Ukristo wako, lakini ukibeba msalaba unatembea nao, wewe ndiyo Mkristo. Mungu akaniambia ndiyo ufunguo na nguzo ya utakatifu, kubeba msalaba. Sasa msalaba ni nini? Msalaba ni kufunga. Jitwike msalaba, maanake funga. Kuna mtakatifu mmoja Marekani anaitwa Jimmy Swaggart, aliambiwa na Roho Mtakatifu kwamba jibu la mambo yote liko katika msalaba, na kwamba na kila kitu mtakatifu tumwambie address, yani aelekeze mahitaji yake kwenye msalaba. Roho Mtakatifu akanijia na mimi mtumwa wake nisio na faida, akasema jibu la mambo yote liko katika dhabihu, na dhabihu ni kufunga, kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu, maana yake fungeni. Akasema sasa kumbuka, chukua hiyo. Jimmy Swaggart nikamwambia kwamba jibu la mambo yote liko katika msalaba, na nimekuambia jibu la mambo yote liko katika dhabihu, na dhabihu ni kufunga. Kwa hiyo maana ya dhabihu ni msalaba. Kwa hiyo jibu la mambo yote liko katika ufungaji, liko katika dhabihu, liko katika msalaba. Na neno dhabihu ndio limetumika kwa wingi zaidi kwenye Biblia kuliko msalaba. Msalaba umetumika mara chache sana ukilinganisha na neno dhabihu. Sasa kwa nini Mungu katumia neno dhabihu kwa wingi zaidi kuliko msalaba? Ni kwa sababu maandiko ni mafumbo. Kwa hiyo neno dhabihu ni fumbo. Hata tunaposema dhabihu maana yake ni kufunga. Ni Mungu anafumbulia. Wengi wanasema dhabihu ni fedha. Sio kwamba dhabihu ni fedha, Biblia inakataa, kwa sababu katika Ibrania sura ya 5 mstari wa kwanza maandiko yanatuambia kwamba makuhani tunapokwenda ibadani, yamkini hata washirika pia tunapokwenda ibadani, tuende na mambo mawili. La kwanza, matoleo. Matoleo, mfanyakazi aje na fedha, mkulima aje na mazao, na mfugaji aje na mifugo. La pili, dhabihu kwa ajili ya dhambi. Dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na neno dhabihu ukitaka ulitendee haki, lazima umalize dhabihu kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo dhabihu ni kwa ajili ya dhambi. Kwa lugha nyingine, dhabihu, ufungaji, msalaba ndivyo vinavyoondoa dhambi. Roho Mtakatifu amesema niwalete. Mwenye kusikia sikie, mwenye kupokea pokea, mwenye kukataa akatae. Yeye ahukumuye hivyo. Lakini Roho Mtakatifu anasema walio wake watasikia. Nenda tu. Haya. Sasa mpaka hapo nadhani ndio tunaweza tukaanza sasa somo kwamba sifa kuu za mtakatifu ni nini? Na Roho Mtakatifu akaniambia na kufunulia vipande 10 tu au sifa 10 tu ndizo uwapelekee. Zipo nyingine ndogo ndogo, kubwa kubwa, lakini leo nataka uwapelekee sifa 10 tu watu wangu. Sifa 10 tu watu wangu.
Kwa maana simwagi lulu mbele za nguruwe, wala siwapi mbwa chakula cha watoto. Watakaosikia na kupokea, hakika hao ni watoto wangu, si nguruwe wala si mbwa. Haya, sifa ya kwanza akaniambia kwa kuzingatia Galatia 5:24, Galatia 5:24. Moja tufungulie Galatia 5:24. Tunachokwenda kusoma hapa Galatia 5:24, tunachokwenda kusoma hapa ni kwamba mtakatifu ni Mkristo aliyefanyika kuwa mtu wa Yesu. Aliyefanyika kuwa mtu wa Yesu. Sasa mtu wa Yesu yukoje? Mtu wa Yesu ni yule aliyeusulubisha mwili wake. Tunausulubisha mwili kwa mifungo, sio kwa kuchapwa viboko kama Yesu, sio kwa kuchomwa misumari kama Yesu, sio kwa kutundikwa katika ule msalaba ule mti kama Yesu. No, tunausulubisha mwili kwa kufunga, kuacha kula. Sasa viwango vya kuacha kula ndio somo jingine, lakini kwanza tukubaliane hapa tu kwamba mtakatifu ni Mkristo aliyefanyika kuwa mtu wa Yesu. Na mtu wa Yesu yukoje? Ameusulubisha mwili. Hebu tusomee pale, mtumishi wa Bwana, Galatia 5 mstari wa 24.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wagalatia sura
Galatia 5 mstari wa 24 unasema, walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili. Walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili. Nimeweka kituo kwenye mwili, sijataka kuendelea. Roho Mtakatifu ananiambia weka kituo kwenye mwili, kwa maana tatizo la wanadamu hawajauelewa mwili na wameshindwa kushinda mwili. Ndio maana weka kituo kwenye mwili, usiendelee na mawazo mawazo, matawi matawi, achana na hayo matawi matawi. Kitu msingi mwili. Kwa maana tutaona katika Biblia kwamba atakaye ushinda mwili hakika amefanyika. Kuna andiko mahali fulani linasema kazi yetu ni kushinda mwili. Kazi yetu ni kuushinda mwili. Mwili ndio mtihani wetu mkubwa na ndio shetani mkuu. Haya, kwa hiyo mtu wa Yesu ni mfungaji, kwa maana kusulubisha mwili ni kufunga. Kwa nini? Pale katika Mathayo 17:21 anasema tunapoomba na kufunga ndipo mambo yote yanafanyika. Pasipo kufunga, ukaomba tu hujafunga, hakuna kinachofanyika. Naomba niongeze andiko moja.
hiyo Mathayo ngapi?
Ni Mathayo 17 mstari wa 21. Naomba niongeze ukweli moja hapa kwamba katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza Biblia inasema kwamba itoweni miili yenu iwe dhabihu hai takatifu, ndio ibada yenu yenye maana. Dhabihu ni kufunga. Kwa hiyo fungeni ndio ibada yenye maana. That's all. Sasa wewe leo una ibada ya kusoma Biblia. Kama unafunga unasoma Biblia ni ibada yenye maana. Kama umekula ugali unasoma Biblia haina maana. Ni ibada lakini haina maana. Leo nataka kufanya ibada ya maombi, baba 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 baba. Kama umefunga ni hiyo ibada, omba yako ina maana. Kama umekula haina maana. Leo ni ibada na kwenda kanisani kushiriki ibada. Kama ukienda kanisani umefunga, hiyo ibada yenye maana kwenda kufanyika. Kama unakula ni ibada kwenda kufanyika lakini haina maana. Ndivyo Mungu anavyotuambia. Na Mungu ashatuambia kwamba Tunaposoma Biblia, neno la Mungu ndio mwili wa Kristo, lakini tunaposoma neno la Mungu tumefunga, ndio tunakula mwili wa Yesu. Lakini tukisoma Biblia tumekula ugali, tunakula mwili wetu wenyewe. Na kwamba damu ya Yesu ni maombi. Tunapoomba tumefunga, ndipo tunakunywa damu ya Yesu. Lakini tunapoomba tumekula ugali, tunakunywa damu yetu wenyewe. Kwa sababu mwili wa asili na mwili wa roho, kinachotia uhai katika mwili wa asili ni chakula cha asili, ugali na maji, ndio inajaza mwili wa asili na damu ya asili. Hivyo hivyo katika mwili wa roho, kinachojaza mwili wa roho, kinachojenga mwili wa roho ni neno lenye dhabihu, na kinachojaza damu ya Yesu ni maombi yenye dhabihu. Kwa Yesu aliposema kunyweni mwili wangu na kuleni mwili wangu na kunyweni damu yangu, maana yake someni Biblia mkiwa mmefunga, na vile vile ombeni mkiwa mmefunga. Kwa maana jibu la mambo yote liko katika msalaba, na msalaba ni dhabihu, na dhabihu ni kufunga. Jibu la mambo yote liko katika msalaba, na msalaba ni dhabihu, na dhabihu ni kufunga. Jibu la mambo yote liko katika msalaba, jibu la mambo yote liko katika dhabihu, na jibu la mambo yote liko katika kufunga. Bila kufunga, you are wasting time before the Lord in heaven. Haya. Pointi ya kwanza hii, pointi ya kwanza kwamba mtakatifu ni Mkristo aliyefanyika kuwa mtu wa Yesu, na mtu wa Yesu ni yule aliyeusulubisha mwili wake, na tunausulubisha mwili kwa kufunga. Kwa hiyo mtu wa Yesu ni mfungaji. Viwango vya kufunga ndio sasa tutaona baadaye ikimpendeza Bwana. Kwa hiyo pointi ya kwanza, ni kwamba tujue kuwa mtakatifu ni Mkristo aliyefanyika kuwa mtu wa Yesu, na mtu wa Yesu ni Mkristo aliyeusulubisha mwili wake kwa mujibu wa Galatia 5:24, na tunausulubisha mwili kwa mifungo au dhabihu idumuyo hata milele. Hapa dhabihu, mifungo ni dhabihu, lakini sasa kuna dhabihu viwango mbalimbali. Kuna dhabihu idumuyo hata milele, Ebrania sura ya 10 mstari wa 12. Dhabihu idumuyo hata milele. Dhabihu ni kufunga. Kwa dhabihu idumuyo hata milele ni funga idumuyo. Kwamba dhabihu idumuyo ni ipi? Kwamba katika siku 7 za juma unachagua siku moja, kama ni Alhamisi, basi kinapofika Alhamisi lazima ufunge. Sio funga ya ajabu. Acha chakula, acha chai asubuhi, ugali wa mchana, jioni kula wali wako kwa nyama zako. Umefunga. Kwa hiyo katika milo mitatu, acha milo miwili ya kwanza kula mlo wa jioni, umefunga. Sasa utaratibu huo. Sasa kukua kiroho ni kuongezeka katika ufungaji tangu siku moja kwa juma mpaka kiwango cha juu siku zote 7 kwa juma. Kama ni kula kila siku mlo moja, wote tunaweza. Yote kusema siwezi anajidanganya, ila inahitaji unaanza taratibu. Unaanza siku moja kwa juma, unazoea siku mbili kwa juma, unazoea siku tatu kwa juma, unazoea mpaka siku zote 7 kwa juma. Lakini kuna ufungaji wa zaidi ya hiyo. Kama unafunga unakula mara moja kwa juma, inafika kiwango nasema sasa enenda na mifungo ya kulala katika magunia. Yaani usinywe chai, usile ugali wa mchana wala ugali wala wali wa jioni. Ulale na kiu na njaa mpaka kesho. Hiyo ndio kulala katika magunia. Ni kiwango cha juu zaidi. Ni kiwango cha juu zaidi cha kufanyika mtakatifu. Tunasema kwamba mtakatifu ni mtu yule ambaye ameusulubisha mwili. Mtakatifu ni Mkristo aliyefanyika kuwa mtu wa Yesu, na mtu wa Yesu amesulubisha mwili. Kwa hiyo mtakatifu ni yule mtu ambaye ameusulubisha mwili kwa mifungo, anafunga. Mifungo gani? Kuna mifungo laini ya kuacha milo miwili kala mlo moja, na kuna mifungo mikavu ya kuacha milo yote mitatu mpaka kesho. Afungae sana afanyike kuwa mtakatifu sana. Sasa utaratibu wenyewe kwa wale ambao tunaanza Tunaenenda na mifungo laini ya kula mlo moja. Unaanza siku moja kwa juma, unakuwa mbili mpaka zote saba. Hapo umefika kiwango cha kwanza cha juu. Kiwango cha kwanza cha juu. Ndipo unaingia kiwango cha pili. Kiwango cha pili ni pale ambapo sasa utakuwa unachanganya na dry humo ndani. Unadokezea. Unaweza kuwa na siku moja tu ya dry katika juma, nyingine zote sita zikawa laini. Ukaongeza zikawa 5 dry, siku nyingine sorry, 2 dry, siku nyingine 5 zikawa laini. Ukapandisha ukafika siku 3 dry, nyingine 4 laini. Ndio kukua kiroho. Na Yesu anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na makao yatategemea na ufungaji wako. Basi umebeba msalaba kiasi gani? Umebeba kwa mizaha, utakuta makao ya mizaha. Umebeba kidogo, utakuta makao madogo. Umebeba sana, utakuta makao makubwa. Sasa haya tunakwenda dhabihu idumuyo hata milele ni mfungo wa agano na Mungu kwa siku kadhaa za kufunga kwa juma. Hii ni kwa mujibu wa Zaburi 50 mstari wa 5. Zaburi 50 mstari wa 5, Mungu anasema, anatuambia si wachungaji na maaskofu. Zaburi 50 mstari wa 5. Yesu anatuambia si wachungaji na maaskofu tunaochunga makundi, ndio anasema nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Waliofanya agano na Bwana kwa dhabihu. Dhabihu ni kufunga. Kwa hiyo nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, kwa kufunga. Sasa wangapi wanafanya maagano na Mungu kwa kufungaji? Uwe unaishi kwa unafunga kwa agano. Ni siku moja kwa juma, ni siku moja kwa juma, usiache hata siku moja. Siku mbili kwa juma, ni siku mbili kwa juma, usiache hata siku moja. Tena zile siku ambazo umemwahidi Mungu. Ni Jumaa ni Ijumaa, ni Jumapili Jumapili, ni Jumatatu ni Jumatatu. Dhabihu moja idumuyo hata milele. Ebrania 10 mstari wa 12. Dhabihu idumuyo, mfungo udumuo. Haya, tunakwenda sasa Ebrania sura ya 10 mstari wa 12.
Ebrania.
Tunakwenda sasa point ya pili. Mtakatifu, sifa kuu za mtakatifu, sifa ya pili. Kwa hiyo pointi ya pili ni kwamba mtakatifu ni Mkristo aliyefanya agano na Mungu kwa dhabihu, kwa mujibu wa hii Zaburi ya 50 mstari wa 5, na kwa mujibu wa Warumi 12:1 inayosema itoeni miili yenu ya dhabihu ndio ibada yenye maana. Dhabihu ni mwili uliotolewa, ni mwili uliotolewa, sio fedha. Itoeni miili, sio toeni fedha. Jamani, hii ya kwamba dhabihu ni fedha imetoka wapi? Imetoka wapi? Mimi nashangaa watu wanavyopenda fedha kuliko njama. Watu wanavyotetea mwili wao, wanatupia miili yao dhabihu, wanasema hapana, sisi tutatoa fedha. Huwezi kumnunua Mungu kwa fedha. Yesu akasema mtampa Mungu kitu gani? Watu wakagwaya. Akasema hakuna mnachoweza kumpa Mungu isipokuwa nafsi zenu. Nafsi zenu ndio dhabihu ya mwili wako. Ndio dhabihu ya mwili wako. Kwa hiyo narudia kusema kwamba mtakatifu, pointi ya pili, mtakatifu ni Mkristo aliyefanya agano na Mungu kwa dhabihu. Na kwa mujibu wa Warumi 12:1, dhabihu ni mwili wa Mkristo uliotolewa kwa Mungu kwa mifungo mingi, ambayo ndiyo dhabihu, ndiyo dhiki nyingi, ndiyo dhiki nyingi. Tukisoma pale Matendo ya Mitume 14:21, Biblia inasema wazi kwamba imetubidi kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Dhiki nyingi ni fungo mingi, na ufungaji ni kwa juma. Mimi Farisayo nafunga mara mbili kwa juma. Utaratibu wa kufunga sio kwa mwezi wala kwa mwaka. No, ni kwa juma. Katika siku 7 unafunga siku ngapi? That's all. Kwa hiyo na kwa mujibu, narudia, na kwa mujibu wa Warumi 12:1, dhabihu ni mwili wa Mkristo uliotolewa kwa Mungu kwa mifungo mingi ambayo ndiyo dhiki nyingi. Matendo 14 mstari 22. Imetubidi kuingia mbinguni kwa njia ya dhiki nyingi, kwa njia ya dhiki nyingi. Kwa hiyo pointi ya tatu ni kwamba tunakwenda pointi ya tatu. Mungu anasema ziko pointi 10. Pointi ya tatu, Mungu anasema mtakatifu ni Mkristo aliyefanya agano na Mungu kwa ufungaji wa siku kadhaa kwa juma. Ndivyo hivyo katika Luka 18:11, 12. Farisayo, mimi nafunga mara mbili kwa juma. Anatuwekea msingi wa utaratibu wa kufunga ni kwa juma, ni kwa juma. Usifunge eti moja lazima nafunga siku 40. Siku 40 una maana gani? Mtu ukifika kiwango, kwa mfano hii kufunga taratibu, ile funga hii ya mlo moja moja kwa siku, sisi wengine kama kina Chisanga tushamaliza zamani hiyo syllabus. Kwa hiyo unasema unafunga unakula mmoja kwa juma siku 40, na baada ya hapo uache. Utasimamisha chukizo la uharibifu. Ndivyo ambavyo tunaambiwa na Mungu katika kitabu cha Danieli sura ya 11 mstari wa 31. Kama wewe unamtolea Mungu dhabihu za kuteketezwa za kila siku, ya unafunga kila siku, ukiacha unasimamisha chukizo la uharibifu na mudhi sana, Mungu atakutupa jehanamu. Anakwambia umeacha makao yako, kwa utafungwa kwenye giza. Hebu moja somee pale kitabu cha Yuda, Yuda 1 mstari wa 8. Sasa mtafungwa. Unaweza kuanza hata mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Utafungwa kwenye giza ukiacha makao yako, ukiacha viwango vyako. Wamefika mpaka siku 40. Alafu nataka kurudi uanze kula siku zote. Ajabu sana hii. Aibu. Unasimamisha chukizo la uharibifu. Na ni watumishi wengi, maaskofu kwa wachungaji, ambao walifunga mpaka siku 40. Hata yamkini kama ni ile funga la in good and fine. Lakini baadaye wakasema kwamba wamemaliza siku za kufunga, wakaanza kula. Unaanza kula tena? Soma pale uliotufungulia.
Yuda 1:8. Kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu.
Ni mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Yeah.
Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe.
Malaika wasioilinda enzi yao. Malaika ni Wakristo wa rohoni, ndio malaika. Sasa kama ni Mkristo wa rohoni, usipolinda enzi yako utarudi mwilini. Hebu rudia somo.
Nitarudia. Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu,
Wakaacha dhabihu ya kuteketezwa ya kila siku.
amewaweka katika vifungo vya milele
Ameweka katika vifungo vya milele
chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
chini ya giza kwa hukumu ile kuu. Hebu tusomee pale mtumishi wa Bwana Peter, tusomee pale ni wapi pale? So nilikuwa nakumbuka sasa hivi, kwa nini nakimbia? Bwana amsamehe. Labda Mungu hajataka tuende kutazunguka bure. Haya, kwa hiyo anasema kwamba nitaka usomee Yuda, ndio hiyo ambayo amesoma. Kwamba kama nitaka tusomee ndio Daniel 11 mstari wa 31. Daniel 11:31. Hapa muone hii mistari miwili inavyochukuana. Hii mistari miwili inavyochukuana. Daniel 11:31 alafu na Yuda 1 mstari wa 6. Vinachukuana vizuri mno. Sasa tusikie, soma kwa sauti kidogo kipapata pale.
Okay.
Daniel 11 mstari wa 31. Sikiliza.
Danieli 11:31, neno la Mungu linasema, na wenye silaha watasimama upande wake,
Na wenye silaha watasimama upande wake,
nao watapatia unajisi mahali patakatifu.
nao watapatia unajisi mahali patakatifu. Mahali patakatifu ni mwili uliosulubiwa, ni mwili mtakatifu. Mwili mtakatifu ni mwili msulubiwa, ndio mahali patakatifu anapokaa Mungu. Mungu anakaa ndani ya mwili wa roho.
Mwili msulubiwa, hakai ndani ya mwili wa asili. Endelea.
Ndiyo ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku.
Wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku. Walikuwa na wanateketeza miili yao kila siku, wataondoa, wataacha. Alafu watafanyaje?
Nao watalisimamisha chukizo la uharibifu.
Watasimamisha chukizo la uharibifu. Tusomee sasa pale, rudia mstari wa 6. Peter.
Yuda 1:6.
Timotheo Timo.
Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu,
Enzi yao wenyewe ile ya kufunga kila siku ambayo ndiyo inayowahusu.
amewaweka katika vifungo vya milele
Wamefungwa.
chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
Naona wamesimamisha chukizo la uharibifu. Wapendwa, mimi nashuhudia yale ambayo Roho Mtakatifu amenifundisha na kunituma kwamba nifikishe kwa wale ambao watakubali. Mungu halazimishi. Haya. Kwa hiyo hii ndio pointi ya pili kwamba mtakatifu ni Mkristo aliyefanya agano na Mungu kwa dhabihu, mjibu wa Zaburi ya 50 mstari wa 5, na kwa mujibu wa Rumi 12:1, dhabihu ni mwili wa Mkristo uliotolewa kwa Mungu kwa mifungo mingi ambayo ndiyo dhiki nyingi, kwa mujibu wa Matendo ya Mitume 14 mstari wa 22. Kwa mmetubidi kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi, kwa njia ufungaji mwingi, kwa njia ya ufungaji wa kila juma, siku moja kwa juma kwa wachanga, mbili kwa juma kwa wachanga, 3, 4, 5 kwa juma kwa wateule, 6, 7 kwa juma ni kwa wafalme na makuhani kwa Mungu. Wachanga Efeso 4:14, wateule Mathayo 24:24, wafalme na makuhani kwa Mungu Ufunuo 1:6 na Ufunuo 5:10. Nenda kaisomee. Tunakwenda pointi ya tatu. Pointi ya tatu. Kwa hiyo pointi ya tatu ni kwamba mtakatifu ni Mkristo afanyaye agano na Mungu kwa ufungaji wa siku kadhaa kwa juma, kama ilivyo katika Luka 18 mstari 11 mpaka 12, Farisayo anasema mimi nafunga mara mbili kwa juma, na Mathayo 5 mstari wa 20, Yesu anasema haki zenu zisipozidi haki za huyo Farisayo anayefunga mara mbili kwa juma, hamna ufalme wa mbinguni. Anasema na ufungaji wa agano wa siku kadhaa kila juma maishani ni wenye mateso mengi katika mwili, na hivyo kumfanya Mkristo kuachana na dhambi. Naomba nirudie hivi kwamba mtakatifu ni Mkristo aliyefanya agano na Mungu kwa mifungo ya siku kadhaa kwa juma, kama vile tumekwisha kusikia kwa nyuma, na ufungaji wa agano wa siku nyingi kadhaa kila juma, hakika kama ndio utaratibu wa ufungaji maishani, ni wenye mateso mengi katika mwili, na hivyo kumfanya Mkristo kuachana na dhambi, kwa sababu aliyeteswa katika mwili kwa dhabihu, huyo ndio kaachana na dhambi. Hebu tusomee sasa Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Petro tusomee Petro 1:4 mstari wa kwanza pale.
Petro 4.
Petro wa kwanza sura 4.
Okay.
Petro wa kwanza sura 4 mstari wa kwanza anasema yeye Yesu aliteswa katika mwili wake, nasi tujivike nia ile ile ya kuteswa kama Yesu alivyoteswa katika mwili wake. Kwa maana aliyeteswa katika mwili wake huyo ndio ameachana na dhambi. Tusomee tusikie wote kwamba kumbe aliyeteswa katika mwili ndiye kaachana na dhambi. Mateso ya dhabihu sio mateso ya kuwekwa msalabani. Wangapi wamekaa msalabani? Wangapi wamechapwa viboko wakapigwa misumari? Hapana. Kushiriki mateso ya Kristo ni kufunga. Soma.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa kwanza unasema, basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi.
Haleluya. Ni kuteswa katika mwili kwa mifungo mikubwa. Siku moja kwa juma mpaka siku mbili kwa juma ni ufungaji wa kitoto.
Siku 3 mpaka siku 4 ni ufungaji wa kiteule. Siku 6 mpaka siku 7 ni ufungaji wa ufalme na ukuhani kwa Mungu ulio mkuu. Kwa hiyo hapa aliyeteswa katika mwili ndio kachana na dhambi. Wote tunataka tuachane na dhambi ndio twende mbinguni. Sasa kwa lugha nyingine, watu ambao hawajateswa katika mwili wanakula kula kula, hakuna mbingu, wanajidanganya au hawajui. Kwa ujinga wanadhani wanakwenda mbinguni, kumbe wanapotea. Tumeambiwa walioachana na dhambi ni watu gani? Wamefunga siku 3 4 5 hujala hujanywa. Sorry. Siku 3 4 5 hujala hujanywa. Alafu akaja mtu akasema, Chisanga, unafanya nini hapa? Hebu ondoka hapa mpumbavu wewe. Hebu ondoka. Itabidi useme bwana, mimi ugomvi siwezi. Mimi ugomvi bwana siwezi. Ni ufungaji wako kwa sababu mdhaifu. Lakini kama unakula kila siku utamwambia wewe unasema nini? Unasema nini? Nasema ondoka hapa. Hivi unanitania nini wewe? Nakwambia ondoka hapa. Atapigwa, unaweza kunipiga? Atapigwa mtu. Wewe unaweza kunipiga wewe? Au labda kwa sababu umeona mimi nimeokoka. Basi ndio bahati yako kwa sababu nimeokoka. Ingekuwa sio wokovu ninaweza nikakupiga vibaya sana. Ni kwamba huyu sio dhaifu, anaweza kupigana. Lakini mdhaifu kwa mifungo hawezi kupigana. Na ndiyo mtakatifu. Anasema aliyeteswa katika mwili kwa mifungo mingi hata kama mdhaifu. Haleluya. Huyo ndio ameachana dhambi na ndiyo mtakatifu. Haya, twende pointi ya 4. Kwa hiyo pointi ya 4 ni kwamba mtakatifu ni Mkristo aliyeachana na dhambi kwa mujibu wa Petro wa kwanza 4 mstari wa kwanza kama tulivyosoma, kwa sababu ya mateso katika mwili wake, yale mateso yatokanayo na ufungaji mwingi wenye kumfanya Mkristo kuwa mdhaifu wa mwili na hivyo kuweza kuwachukulia kwa upole wale wanaomkosea. Tusome pale Ibrania 5 mstari wa 2. Fungueni wote. Ibrania 5 mstari wa 2. Kwamba tukiwa wadhaifu kwa mifungo, kwa dhabihu, tutachukuliana na wale na tutawachukulia kwa upole wale wanaotukosea, kwa sababu tuna udhaifu, hatuwezi kupigana, hatuwezi kugombana. Tu wadhaifu, hatuwezi kugombana. Lakini kama mna nguvu sio mdhaifu, utapigana, utatukana, utafukuza mtu, toka hapa, sitaki kuona. Lakini kama ni mdhaifu, huwezi kumwambia mtu toka hapa, siwezi kuona. Sitaki kuona. Ibrania 5 mstari wa 2. Sasa tusomee tusikie. Udhaifu, dhabihu zinatufanya tuwe wadhaifu, na udhaifu ndio unaweza ukatufanya tukawachukulia nao tukosea. Kama sio mdhaifu na manguvu, huwezi kumchukuliana na mtu anayekukosea, utamshughulikia. Tusomee pale.
Awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu.
Haleluya. Anza mstari wa kwanza. Alafu ndio ngem. Sema mstari wa kwanza soma, alafu sema mstari wa pili. Tusikie wote.
Mstari wa kwanza. Maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya mhusuyo Mungu, ili atoe matoleo
Amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya mhusuyo Mungu, ili atoe mambo mawili. Kwanza matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi.
na dhabihu Kwa ajili ya dhambi.
Ukisema dhabihu hujataja kwa ajili ya dhambi, umeiumiza sana neno dhabihu. Na dhabihu kwa ajili ya Sasa mstari wa pili.
dhambi.
Sasa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Sasa ndio inaingia sasa mstari wa pili.
Awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu.
Kwa hiyo haya maandiko mawili yanasema hivi, tunapokwenda ibadani tuende na matoleo, fedha, mazao, wanyama na kadhalika, na dhabihu kwa ajili ya dhambi, na funga kwa ajili ya dhambi, na funga ya kiwango inayokuwezesha uwe mdhaifu. Unapokwenda ibadani uwe mdhaifu, usiende kugombana na watu ibadani.
Ukawachukulia kwa upole wale watakao kukosea ibadani. Kwa sababu wewe ni mdhaifu, kwa sababu una dhambi, kwa sababu unafunga, kwa sababu umeutesa mwili, aliyeteswa katika mwili kaachana na dhambi. Wewe ukienda bado umefunga, huwezi kutenda dhambi. Ukienda umekula na manguvu utatenda dhambi tu. Mtu anasema nini wewe? Ananiambia hebu toka. Mimi nafanya hapa tu. Toka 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 kwenda hapa. Utakuwa na hekima ya kishetani shetani, kijeuri jeuri, kikatili katili, lakini kama una dhabihu, haleluya, hata hekima yako itakuwa ya upole, ya utakatifu, ya amani, ya upendo, ya ushirikiano. Haleluya. Haya, kwa hiyo tunaingia pointi ya tano. Pointi ya tano, mtakatifu ni nani? Kwa hiyo pointi ya tano ni kwamba mtakatifu ni Mkristo ambaye ni mdhaifu katika mwili wake kutokana na ufungaji kwa agano na Mungu. Ufungaji ambao ni wa siku kadhaa kila juma. Ni siku kadhaa kila juma, na unakuwa umezichagua wewe mwenyewe. Na hivyo uweza wa Mungu kutimilika ndani yake na uweza wa Kristo kukaa juu yake. Tufungue Wakorintho wa pili 12:9 kwamba uweza wa Mungu unatimilika ndani ya mdhaifu kwa dhabihu, na uweza wa Kristo unakaa juu ya huyo mtu aliye mdhaifu katika mwili kwa sababu ya kufunga. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 9. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 9. Narudia wakati tunatafuta ile andiko. Kwa hiyo pointi ya tano ni kwamba mtakatifu ni Mkristo ambaye ni mdhaifu katika mwili wake kutokana na ufungaji kwa agano na Mungu, ufungaji ambao ni wa siku kadhaa kila juma, na hivyo uweza wa Mungu kutimilika ndani yake na uweza wa Kristo kukaa juu yake. Tusome.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
Ni Mungu anamwambia Paulo, neema yangu ya kutosha kwa sababu uweza wangu unatimilika katika udhaifu wa dhabihu. Endelea.
Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi,
Kwa hiyo sisi watakatifu, ule udhaifu utokanao na dhabihu, Mungu anatushauri tujisifie, tufurahie. Endelea.
ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
Kwa sababu huo udhaifu utokanao na dhabihu ndipo uweza wa Kristo unakaa juu yetu. Uweza wa Kristo na roho zake zote saba unakuwa juu yetu. Uweza wa roho maarifa juu yetu. Uweza wa roho wa uweza juu yetu. Uweza wa roho wa Bwana juu yetu. Uweza wa roho wa hekima juu yetu. Uweza wa roho ufahamu juu yetu. Uweza wa roho ushauri juu yetu. Mpaka uweza wa roho kumcha Bwana juu yetu. Haleluya. Ni pale tunapokuwa wadhaifu katika miili yetu kwa sababu ya ufungaji, hata tuweze kuachana na dhambi, kwa maana aliyeteswa katika mwili ndiye kaachana na dhambi. Na kwa nini ni mdhaifu? Hawezi kugombana, hawezi kutukana, hawezi kuleta ukorofi wowote, na vile vile atawachukulia hata wanaomkosea kwa upole, kwa maana yeye mwenyewe ni mdhaifu. That's all. That's all. Anasema uweza wa Mungu hutimilika kwa roho zote saba za Mungu kuwa ndani ya Mkristo. Tufungue Ufunuo 3:1. Ufunuo 3:1. Uweza wa Mungu hutimilika kwa roho zote saba za Mungu kuwa ndani ya roho zote, sio 1 2 3 4 5 6 mpaka 7. Ndio utimilifu wa uwezo wa Mungu ndani ya Mkristo. Ndio utimilifu wa Mkristo ndani ya Mkristo. Unaweza kusomea pale Ufunuo 3:1.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Aliye na hizo roho saba za Mungu
Aliye na hizo roho saba ndio Kristo huyo, eh?
na zile nyota saba.
Aliye na hizo roho saba inatosha. Kwa hiyo roho saba ni Kristo anazo. Ndio maana tunasema uweza wa Mungu hutimilika kwa roho zote saba za Mungu kuwa ndani ya Mkristo, sio pungufu. Sasa hizi roho saba zimekaa, zinaingiaje ndani ya Mkristo? Anayefunga siku moja kwa juma anampata roho wa maarifa moja. Siku mbili kwa juma na roho wawili, maarifa na uweza. Siku tatu kwa juma na roho tatu, maarifa, uweza na Bwana. Siku nne kwa juma na roho nne, maarifa, uweza, Bwana na hekima. Siku tano kwa juma na roho tano, maarifa, uweza, Bwana, hekima na ufahamu. Siku sita kwa juma ana roho sita, maarifa, uweza, Bwana, hekima, maarifa na ushauri. Siku zote saba kwa juma ana roho saba ndani yake: roho maarifa, roho uweza, roho Bwana, roho hekima, roho ufahamu, roho ushauri na roho kumcha Bwana, zote boom. Anasema uweza wa Mungu hutimilika kwa roho zote saba za Mungu kuwa ndani ya Mkristo. Ufunuo 3 mstari wa kwanza. Haya, tunaendelea. Kwa hiyo tunakwenda sasa sifa ya sita ya mtakatifu. Wapendwa, tunajifunza ili tuweze kwenda mbinguni, tusiwe tunajidanganya. Yesu alisema wengi watataka, hawataweza. Ndio haya. Alafu watu wengi hawataki hata kujua. Wengine hawana uwezo wa kujua, kwa sababu uwezo wa kujua lazima utoke katika mwili kwa kiwango kikubwa. Utoke katika mwili kwa kiwango kikubwa. Mimi sizungumzi kwa kujiinua. Yesu nisamehe. Agizo la Bwana anasema, Chisanga, wewe ni milo yako ni mara mbili kwa juma. Tena kaniambia Jumapili kula, Jumatatu sile, Jumanne kula, na usile tena mpaka Jumapili tena. Ninajibidisha nitendee kazi agizo hilo. Ninajibidisha nitendee kazi agizo hilo. Ninapokwenda ibadani Jumapili ninakuwa nimefunga mpaka saa 8 ndio nafungua. Na hata Jumanne ninakuwa nimefunga mpaka nifanye shughuli zote za Mungu ndio ninafungua. Kwa hiyo hata Jumapili na Jumanne nazo ninakuwa nimefunga mpaka masaa kwenda kufungua. Tena ameniambia tunapofungua usifungue masaa mengi, kula kula utajiharibu bure. Kula masaa machache, mawili matatu yanakutosha. Ya nini masaa manne matano na kula kwa hapa hapa? Unaujaza mwili na mwili ni adui wa Mungu. Maandiko yanasema mwili ni adui wa Mungu. Mwili wala hauwezi kutii sheria ya Mungu. Sasa kama mwili hauwezi kutii sheria ya Mungu, wewe kama unakula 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 umejaa mwili, umejaa mwili, utatii sheria ya Mungu namna gani? Utaachana na dhambi namna gani? Kula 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 kula. Kwa wiki nzima unakula kama Farisayo. Farisayo siku 5 anatafuna zote. Nataka nikwambie, tu siku tuwili ndio anaacha, sijui anaacha chai na ugali, jioni anakula. Ajabu. Shai. Haya. Kwa hiyo pointi ya sita ni kwamba mtakatifu ni Mkristo ambaye ndani yake roho wote saba wa Mungu wamekwisha kuingia na kufanya makao. Sasa na Ufunuo 5:6. Ufunuo 5:6 unatuambia roho saba za Mungu zinazunguka duniani kote, zinatafuta nani ni mfungaji waingie. Mfungaji wa siku moja aingie roho maarifa. Mfungaji wa siku mbili waingie wawili, maarifa na uweza. Mfungaji wa siku tatu waingie roho watatu, maarifa, uweza na Bwana. Na anayefunga siku zote saba kwa juma waingie wote, roho maarifa ingie, roho uweza ingie, roho Bwana ingie, roho hekima ingie, roho fahamu ingie, roho ushauri ingie, na roho kumcha Bwana aingie ndani ya huyo mtu anayefunga siku zote saba kwa juma. Ndivyo Roho Mtakatifu anavyoingia ndani yetu. Na ndio tofauti ya Mkristo na Mkristo. Mkristo mchanga na Mkristo mkomavu ndio tofauti. Mkristo mdogo na Mkristo mkubwa ndio tofauti. Na ndio itakayojenga nyumbani mwa Baba yangu ni makao mengi. Wanaofunga siku moja kwa juma watashia mbingu ya kwanza. Wanaofunga siku mbili kwa juma wataishia mbingu ya pili. Wanaofunga siku tatu kwa juma wataishia mbingu ya tatu. Hebu tufungulie Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili sura 12 mstari wa 2.
Wakorintho wa pili sura 12 mstari wa 2 kwamba wanaofunga siku moja kwa juma watakwenda mbingu ya kwanza, wachanga wale. Wanaofunga siku mbili kwa juma watakwenda mbingu ya pili, bado ni wachanga, lakini komaa kidogo. Wanaofunga siku tatu, ndio makao mengi. Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi, hizo mbingu saba. Wanaofunga siku tatu, mbingu ya tatu. Sasa mbingu ya tatu, hebu soma. Soma hapo mbingu ya tatu mstari wa 2.
Namjua mtu katika Kristo,
Namjua mtu katika Kristo
yapata sasa miaka 14,
yapata sasa miaka 14. Ni Paulo anatuambia
kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua.
kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu anajua.
Mtu huyo alinyakuliwa juu
Mtu huyo alinyakuliwa juu.
mpaka alikuwa nje ya mpaka mbingu ya tatu.
Huyo mtu alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
Mpaka mbingu ya tatu. Tatu. Yes.
Huyo mtu alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu.
Tatu.
Kunyakuliwa mpaka mbingu ya tatu maana kuwezeshwa kufunga siku tatu kwa juma. Mwenzetu wakati huo, na Paulo anapoandika namna hii alikuwa alishapita hivyo viwango. Ni miaka 10 na ngapi amesema?
14.
Tangu alipokuwa anaandika hiyo waraka, miaka 14 iliyopita alikuwa amefika ufungaji wa siku tatu kwa juma. Wapendwa, je, sasa miaka 14 baadaye alikuwa mbingu ya saba tena ya utukufu mkuu. Sio mifungo laini laini, ile yenyewe kali ile. Anayefunga siku 4 kwa juma, mbingu ya 4. Siku 5 kwa juma, mbingu ya 5. Siku 6 kwa juma, mbingu ya 6. Na siku 7 zote kwa juma, mbingu ya 7, makao au mji mkuu wa Jerusalem. Jerusalem ya mbinguni, siku ya 7, makao makuu ya ufalme wa Mungu. Sasa wewe uko chini kambingu ka saba kule vitongoji, tusiku tuwili kule vijijini, tusiku tatu kule kwenye kata, tusiku tunne kule kwenye tarafa, tusiku tano kule kwenye wilaya, tusiku sita kule kwenye mkoa inasaidia, siku 7 Dar es Salaam, makao makuu. Ndio maana yake wapendwa, utakuwa wapi? Nyumbani mwa baba yangu mna makao makuu, tangu vitongoji na vijiji mpaka mikoa na taifa. Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Kinachoamua msalaba. Umebeba msalaba gani? Mwepesi? Utaishia kule kule kwepesi kule. Msalaba mzito. Haleluya. Utakwenda kwa Jerusalem na Jesus Christ. Nataka nikwambie, be rest assured about it. These are the teachings that Jesus Christ, the Lord and Savior, has been teaching me now and again, indeed repeatedly, and rather sanctioned me that I should take these teachings across the world in the body of Christ. This is what I'm trying, that I should try and do. Namwomba nisaidie niweze kufanya hivyo kama alivyoniagiza, niweze kufika duniani kote. Mungu anisaidie. Narudia kidogo hapa. Kwa hiyo pointi ya 6 ni kwamba mtakatifu ni Mkristo ambaye ndani yake roho wote 7 wa Mungu wamekwisha kuingia na kufanya makao ndani yake. Sasa na Ufunuo 5:6. Na hivyo kumwongoza Mkristo huyo siku zote, au radha siku hata siku. Na hawa ndio waongozao na Roho wa Mungu kwa mujibu wa Rumi 8:14. Waongozao na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Haleluya. Lazima roho wote 7 wakuongoze, ndio uwe mwana wa Mungu katika Jerusalemu mpya. Vinginevyo utakuwa vitongoji. Mkristo huyo akiwatii roho wote 7 wa Mungu vilivyo, akiwatii roho wote 7 wa Mungu vilivyo, ndipo huonekana kuwa bora mbele za Mungu. Maana yake utii ni bora kuliko dhabihu, kwa mujibu wa Samuel 15 mstari wa 22.
Naomba nirudie. Ukiwatii roho wote saba wa Mungu akakuongoza, hatukawa mwana wa Mungu. Anasema haleluya. Mkristo huyo akiwatii roho wote saba wa Mungu ndani yake, akiwatii vilivyo, ndipo huonekana mbele za Mungu kuwa bora mbele zake. Kwa maana utii ni bora kuliko dhabihu. Dhabihu ni ufungaji, ambao tunasema ndio uti wa mgongo wa Ukristo, wa utakatifu. Lakini kama wewe ni unafunga sana mpaka siku zote saba kwa juma, alafu mtii Roho Mtakatifu, hakika utakwenda jehanamu. Kwa maana utii ni bora kuliko dhabihu. Tunaambiwa pale katika Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Anasema tusipozuia nafsi zetu tutakufa hata kama tuko hai. Yaani hata kama uko roho, aliye hai ni mtu aliye rohoni. Hata kama uko rohoni, lakini usipomtii Mungu nakufa. Kwa sababu kutokumtii Mungu ni dhambi. Ni dhambi, kutokumtii Mungu ni kutenda dhambi. Kwa hata kama uko hai, uko rohoni, usipomtii Mungu jehanamu. Ndio maana Roho Mtakatifu anatuambia kwamba Mkristo huyo akiwatii roho wote saba wa Mungu vilivyo, ndipo huonekana kuwa bora mbele za Mungu. Samueli wa kwanza 15:22. Utii ni bora kuliko dhabihu. Utii ni bora kuliko kufunga. Utii ni bora kuliko msalaba. Haleluya. Tunakwenda pointi ya saba. Kwa hiyo pointi ya saba ni kwamba mtakatifu ni Mkristo aliye mfano wa kondoo asikiaye sauti ya Mungu, sauti ya Kristo na kumfuata, kama ilivyo katika Biblia Yohana 10 mstari wa 27. Kondoo wangu asikia sauti yangu nao wanifuata. Kondoo wangu sikia sauti yangu nao wanifuata. Ndio maana nasema pointi ya saba ni kwamba mtakatifu ni Mkristo aliye mfano wa kondoo asikie sauti ya Mungu au sauti ya Kristo na kumfuata. Na tujue kwamba sauti ya Mungu kwa kiasi kikubwa ni ndoto na maono. Sauti ya Mungu, tunaposikia sauti ya Mungu kwa kiasi kikubwa ni ndoto na maono. Hii ni kwa mujibu wa Hesabu 12:6. Hesabu 12:6 inasema wazi kwamba akiwepo nabii kati yenu, mimi Mungu nitajifunua kwake kwa maono, nitasema naye kwa ndoto. Kwa hiyo anaposema kwa ndoto, ndoto ndio sauti yenyewe ya Mungu. Anajifunua ili tujue kwamba Mungu yupo, anajiweka dhahiri kwa maono na kwa ndoto anasema nasi. Kwanza tujue Mungu yupo, ili akisema tumtii. Ndio maana kwa maono anajiweka wazi tujue Mungu yupo. Alafu anasema kwa ndoto ili sasa tumtii. Na atakayesikia sauti ya Mungu na kumfuata, huyo ndio mwenye utii. Ni kwa mujibu wa Hesabu 12 mstari wa 6. Haya, point ya 8. Mkristo, sifa ya Mkristo, point ya 8. Kwa hiyo point ya 8 ni kwamba mtakatifu ni Mkristo mwenye imani timilifu juu ya ndoto na maono. Hapa ndio ugonjwa katika mwili wa Kristo. Hapa mwili wa Kristo umegawanyika, labda 1 kwa 10 wako serious na ndoto na maono. Lakini nataka kuambia si ajabu 9 kwa 10 wanapuuzia sana ndoto na maono. They can never get to heaven. I'm sorry to disclose this. Ninasikitika kuweka wazi hili swala. Wanaopuuzia ndoto na maono kwamba ndoto na maono ni kitu hakina maana, ila Biblia hii. Kwenye kitabu cha Mithali 29 mstari wa 19 anasema haitoshi mtumwa wa dhambi kuonywa kwa neno la mwana wa Mungu peke yake, kwa maana hata akifahamu hataitika, hataitika. Mithali 29 mstari wa 19, haitoshi mtumwa wa dhambi, dhambi kuzingayo ndugu, hutaiacha kama hata kama najua neno la Mungu anasema usifanye, utafanya. Ila sasa mstari wa 18 unatuambia pasipo maono watu huacha kujizuia, kwamba kwa maono tu ndipo watu hujizuia, hata ile dhambi wazingayo wakaiacha. Kwa maana ile dhambi unayojua, neno unalolijua, Ukilikosea, alafu Mungu akuotesha ndoto kwamba uko kwenye dimbwi la mavi, akakuamsha, angalia ulichokifanya kwenye dimbwi, ndipo unashituka, ala ala ala, kumbe nilikuwa nasema uongo, nadhani kumbe niko kwenye dimbwi la mavi na nadhani namdanganya, kumbe ni dhambi Mungu, kumbe dimbwi la mavi. Ndipo nasema Mungu nisamehe, sitasema tena uongo. Tayari maono yamekuondoa, yamekusafisha na dhambi ikuzingayo ya uongo wako. Maono. Kwa maana tunaambiwa katika Yohana 15:5, Roho Mtakatifu anatuambia kwamba pasipo mimi hamwezi neno lolote, hamwezi neno lolote la Biblia, hamwezi neno lolote la Biblia. Pasipo Roho Mtakatifu, kwa ndoto na maono, hamwezi neno lolote. Kwa maana Mithali 29:19 kwamba haitoshi mtumwa wa dhambi, dhambi ili kuzingayo, haitoshi mtumwa wa dhambi kuonywa kwa maneno ya Biblia peke yake, hata ukiyajua hutaitika. Ila sasa mstari wa 18 anakuja anatuambia pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa hiyo kwa maono watu huendelea kujizuia hata ile dhambi wazingayo. Mungu akiwafunua kwamba kudanganya danganya ni dhambi, na acha uongo wako, angalia kwenye dimbwi la mavi. Ndipo kashtuka Mungu, kumbe uongo ni dimbwi la mavi, ukaacha, umetakasika. Kilicho kutakasa ni nini? Ni Roho Mtakatifu kwa ndoto na maono, kwa maono na ndoto. Kwa hiyo narudia kwamba pointi ya 8 ni kwamba mtakatifu ni Mkristo mwenye imani timilifu juu ya ndoto na maono, hata aweze kuendelea kujizuia dhidi ya matendo ya dhambi imzingayo. Mithali 29:18. Kwa maono tutajizuia. Pasipo maono watu wacha kujizuia, lakini kwa maono watu waendelea kujizuia. Narudia kidogo kwamba mtakatifu ni Mkristo mwenye imani timilifu juu ya ndoto na maono, ambaye haamini ndoto na maono. Haya, nakwambia, naomba mpokee haya. Ninazungumza kwa hekima yangu ambayo Mungu amebariki nayo, labda wengine nawakwaza, mnisamehe, lakini naomba mnisamehe, mpokee kwa upole, kwa unyenyekevu, tupone wote. Nikwambia mimi haya hayajaniponya, nitakuwa mwongo. Ila nikisema nimemaliza, nimeshinda, mimi nitakuwa mwongo. Ninapigana nayo usiku na mchana, ni yaishi haya yote. Usiku na mchana napigana ni yaishi haya yote ambayo unawashuhudia wenzangu, lakini magumu. Lakini usiku na mchana napigana nayo. Kwa unarudia kusema kwamba mtakatifu ni Mkristo mwenye imani timilifu juu ya ndoto na maono, hata aweze kuendelea kujizuia dhidi ya matendo ya mwili, dhidi ya matendo ya dhambi mzingayo, dhidi ya matendo ya dhambi mzingayo, na dhambi kuu na mwili. Kwa ukengeufu katika maneno ya Mungu anayoyafahamu lakini haitiki. Labda nisome sentensi yote, mnisamehe kwa sababu labda narudia kama mambili matatu, labda ni kusudi la Bwana. Nasoma. Mtakatifu ni Mkristo mwenye imani timilifu juu ya ndoto na maono, hata aweze kuendelea kujizuia dhidi ya matendo ya dhambi imzingayo. Ni dhambi ya kutokuamini kuna Mungu, au ni dhambi ya ujinga, au ni dhambi ya mwili, au ni dhambi ya uchanga, au ni dhambi ya kiburi? Maana hizi ndio dhambi kuu tano. Mengine yote, uongo, matukano, ni matokeo, ni matendo ya hizo dhambi tano. Dhambi ya kwanza, kutokujua, kutokuamini kuna Mungu. Utafanya yoyote matakataka utafanya. Ya pili, ujinga. Hujasomi Biblia imekataza nini, imeruhusu nini. Kwa hiyo utatenda upumbavu wako wote. Yale matendo yote ya mwili ya dhambi yote utayafanya. Mwili anasema kwamba mwili hautii sheria ya Mungu wala hawezi kutii. Kwa hiyo hata umeokoka lini, umeuvaa mwili unakula kila siku, ni kwamba umevaa mwili, ni kwamba utaenenda na matendo ya mwili tu. Uongo, uasherati, ufisadi na mengine. Nakwambia matendo yatatoka. Kwa sababu dhambi ni mwili. Dhambi ni ujinga. Dhambi ni kutokuamini kuna Mungu. Dhambi ya nne, uchanga. Efeso 4:14. Ukiwa mchanga utayumbishwa tu.
Na kila upepo kwenda. Sababu changa na uchanga ni ufungaji wa kitoto. Ufungaji wa kitoto toto. Kasiku kamoja magwiji na shetani, watumishi magwiji wa shetani watakuzoa. Njoo hapa nikuombee uendeshe four drive, utakwenda. Njoo hapa nikuombee ujenge ghorofa, utakwenda. Njoo hapa nikuombee upone ukimwi, utakwenda. Njoo hapa nikuombee huna watoto uzae watoto, utakwenda. Uchanga. Lakini kama komaa na roho zote saba za Mungu, takataka hizi haziwezi, hizi takataka haziwezi kukushinda. Haleluya. Hizi takataka haziwezi kukushinda. Hatuji kwa Bwana kwa sababu tunataka atupe mtoto. Kwa maana kama ndio sababu ya kushapata mtoto, huna sababu ya kuwa kwa Bwana tena, utakwenda zako. Hatuendi kwa Bwana kwa sababu nataka kujenga nyumba ya ghorofa. Kwa sababu kujenga nyumba ya ghorofa, si umemaliza nia yako, utaondoka, utakwenda zako. Sio kwa ajili ya matakataka ya dunia haya, no please. Haleluya. Anasema, sijui nirudie tena. Mtakatifu ni Mkristo mwenye imani timilifu juu ya ndoto na maono, hata aweze kuendelea kujizuia dhidi ya matendo ya dhambi zimzingayo au dhambi imzingayo, kwa mujibu wa Mithali 29:18. Kwa ukengeufu katika maneno ya Mungu anayoyafahamu fika, lakini haitiki. Kwa mujibu wa Mithali 29:19. Haitoshi mtumwa wa dhambi kuonywa kwa maneno ya mwana wa Mungu, ajapo yafahamu ataitika. Ndio Mungu alipoona hivyo akasema, mwanangu hajatosha, wacha ni mtume msaidizi. Ndio akatuletea Roho Mtakatifu kwa ndoto na maono. Anasema kwa pasipo mimi Roho Mtakatifu hamwezi kufanya neno lolote la mwana wa Mungu. Sasa na Roho Mtakatifu anaingiaje? Roho Mtakatifu ana vipande saba. Roho maarifa kipande cha kwanza, Roho uweza kipande cha pili, Roho Bwana kipande cha tatu, Roho nne kipande cha nne, Roho ufahamu kipande cha tano, Roho sita kipande, Roho wa ushauri kipande cha sita, na Roho kumcha Bwana kipande cha saba kamili. Funga siku moja kipande kimoja, lakini mtimilifu wa Roho Mtakatifu ndani yako, Yesu Kristo ndani yako, siku zote saba kwa juma unafunga. Haleluya. Full pocket. Anasema matendo ya dhambi imzingayo kwa ukengeufu katika maneno ya Mungu anayoyafahamu fika. Mithali 29:19. Tujue kwamba walio wa Mungu husikia maneno ya Mungu. Walio wa Mungu husikia. Sasa kama neno la Mungu nalifahamu, haitoshi mtumwa kuonywa, mtumwa wa dhambi kuonywa kwa maneno tu, kwa sababu hata akiyafahamu hataitika. Na kumbe katika Yohana 8 mstari wa 47 anatuambia walio Kristo Yesu, anasema walio wa Mungu husikia maneno ya Mungu. Na wewe kumbe kuna maneno ambayo huyawezi kwa sababu dhambi hiyo inakuzinga. Alafu uamini ndoto na maono, hata Roho Mtakatifu aje kuokoe juu ya dhambi kuzingayo. Mwokozi wa dhambi kuzingayo ni Roho Mtakatifu kwa ndoto na maono. Mtu yote ambaye haamini ndoto na maono, dhambi mzingayo hata yaja, hata yaja. Kama ni mzinzi atazini, awe afike awe hata ngazi ya uchungaji atazini, atakuwa askofu atazini, kwa sababu hana cha kumkemea. Kinachokemea ni ndoto na maono. Sasa wewe umeokoka unazini na wanawake, na andiko linakuambia usizini, lakini unazini. Daudi mfalme Daudi, naye alitembea na mwanamke ambaye si mke wake, na mtakatifu kwa mbinguni anacheka na kucheka. Ha! Hiyo ni mitego mikuu ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo. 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 Nimemwambia Yesu Kristo, Baba uliye juu, na kuomba katika dhambi zilizonisumbua kabla sijaokoka, na kuomba uniponye. Mojawapo, kama kesho nakwenda kuzini na mwanamke yeyote nje ya ndoa yangu, Nife leo kabla jana, kabla kesho haijafika. Kesho inapofika kute mimi niko kaburini na nimepona. Ndivyo nilivyomwomba Yesu. Yesu, katika maisha yangu tangu sasa nimeokoka mpaka kaburini, unilinde na dhambi. Kwamba kama wewe Mungu utaona kesho na kwenda kuanguka kwenye uzinzi na mwanamke ambaye sio mke wangu, leo nife, wazike na kuzika. Kesho itakapokuja ikuta sipo, umeniponya, unaweza kufika mbinguni. Sauti kashuka kutoka mbinguni ya Mungu Baba mwenyewe ikaniambia, nimesikia. Haleluya. Mchungaji, askofu mzima, mpaka unatongoza washirika, unawalala washirika. Pumbavu gani? Ujinga gani? Udhaifu gani? Uongo gani? Wewe utapeleka watu mbinguni? Wewe mwenyewe hujapona, utaponya watu? Wewe mwenyewe ni mtu wa jehanamu, alafu unapeleka ni jehanamu. Bwana. Lakini Mungu hafanyi makosa. Kama wewe mchungaji mzinzi akikuletea washirika pale, kuna makundi mawili. Kuna wale ambao wameleta wajifunze juu ya ujinga wako na uongo wako, wajifunze ili wakomae. Kundi la pili ni wale ambao wanapotea kama wewe, ni wale ambao wanapotea kama wewe, wadhalimu kama wewe. Pale Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 10 mpaka 10, mstari wa 8 mpaka wa 10, 8 mpaka 10. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 8 mpaka wa 10 anasema walioikataa kweli, mimi Mungu watia nguvu ya upotevu, wauamini uongo, wakahukumiwa wote walioikataa kweli, wakaenenda na udhalimu wao. Nguvu ya upotevu ni nini? Ni pamoja na miujiza feki. Njoo hapa nikuponye kwa afya, watu wanaanguka mapepo, watu wamekula ovyo, hawana hata dhabihu. That's wrong. Mtu wa mwilini fika. Na katika Yeremia 36:6 anasema siku tuliofunga ndio tuende tukasimame madhabahuni na kuhudumu. Sasa wewe umekula na machapati na ukwenda madhabahuni alafu miujiza inatokea hapo, unasema ni miujiza. That is a lie, sio miujiza. Ni nguvu ya upotevu hiyo. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 8 mpaka wa 10. Wewe unakalia nguvu ya upotevu, nadhani ndio huduma yako hiyo. Unasema ndio huduma. Na washirika ambao hawajui wanakufuata tu. Wengine wanakuja tu kwenye show ya miujiza ya kijinga. Nasema miujiza ya uongo. Pale we, hiyo Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 7 mpaka mstari wa 9 anasema miujiza ya uongo. Miujiza ya uongo hiyo. Muujiza wa uongo ni upi? Ni ule ambayo mtu yuko mwilini anahudumu madhabahuni. Amekula anahudumu madhabahuni. Yanayotendeka yote ni mbwembwe, ni usanii, ni mazingaombwe. Be rest assured. And I'm telling you. Na kwa yale ambayo Bwana ametuma. Hey. Kwa watumishi wote wasimsikilize, na kwa washirika wenu wote na wasikie. Ikiwezekana jipambanue, wakupambanue mchungaji wao. Kama unapeleka jehanamu, wajue unapeleka jehanamu. Kama unapeleka mbinguni, wajue kwamba kumbe mchungaji wetu anatupeleka mbinguni. Na mchungaji anayepeleka mbinguni ni upi? Yesu anasema, enyi wachungaji, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Yaani waliofanya agano na Mungu kwa kufunga. Kama wewe mchungaji unafundisha Kristo kuja ibadani wamefunga. Kwa mujibu wa Zaburi ya 50 mstari wa 5, haleluya, unapeleka mbinguni. Lakini kama unasema, mbona hapa mwimbi mna njaa nini? Kule mnakuja ibadani mmekuwa. Andaa chai pale na mikate, watu wale kabla ya kuingia ibadani. Nataka nikwambie, itoweni miili yenu ya dhabihu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Hiyo ni takataka, sio ibada, ni takataka. Watu wanaingia na milioni wanacheza, wanarukaruka. Alafu wanarukaruka kwa nguvu za mwili, si wadhaifu tena hao. Wanaingia wamekula, si wadhaifu tena. Aliyeteswa katika mwili ndiye ameachana na dhambi, na aliye mdhaifu ndio uweza wa Mungu na uweza wa Kristo vinakuwa juu yake. Wewe unafurahia wanakwaya Wanarukaruka, wamekula asubuhi, wanarukaruka majasho. Yale majasho ni maji mengi waliokunywa asubuhi. Wewe kwa naruka majasho, majasho ni maji waliokunywa. Hawapasi kunywa maji wanapokuja madhabahuni. Maana kufunga ni kuto ku break the fast, kuto kufungua kinywa. Kwa Jumapili wao wamefunga, wasifungue kinywa, wasipate kifungua kinywa mpaka jioni au mpaka baada ya ibada, ndipo wafungue kinywa. Ndio ibada yenye maana. Yeremia 36:6, wasifungue kinywa wanakwaya na washirika wote ambao wamefika viwango, labda watoto tena, hata watoto kama wanakula kula kunywa kunywa, wasiende hata kuimba pale madhabahuni, eti watoto waimbe. Watoto ambao waimbe ni wale ambao hawajanywa, hawajala, hawajanywa asubuhi. Waimbe alafu waende wakapewe biskuti zao huko na soda zao. Kwanza wasile kitu chochote asubuhi. They should not break the fast, ili waende madhabahuni wanadhabihu. Ndio ibada takatifu. Tujue kwamba walio wa Mungu husikia maneno ya Mungu. Yohana 8 mstari wa 47, nadhani imetosha. Tuendeni point ya 9. Point ya 9 ni kwamba mtakatifu ni Mkristo mwenye imani timilifu juu ya neno la Mungu, hata aweze kulifanya kwa uweza wa Roho Mtakatifu, aweze kulifanya neno la Mungu kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Yesu anasema pasipo mimi hamuwezi neno lolote. Kwa kufanya neno kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ni kwamba zile dhambi zikuzingazo, Roho Mtakatifu atakapokuja kukemea kwa ndoto na maono, hata ukaweza kuziacha, ndipo sasa unakuwa umeponywa kwa uweza wa Mungu. Ndio maana anasema kwamba mtakatifu ni Mkristo mwenye imani timilifu juu ya neno la Mungu, hata aweze kulifanya kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Alifanya ile neno kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Yohana 15:5. Pasipo mimi Roho Mtakatifu hamwezi neno lolote. Uweza wa Roho Mtakatifu hutimilika. Uweza wa Roho Mtakatifu hutimilika. Hutimilika katika udhaifu wa mwili wa Mkristo. Tusome pale Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 9. Wakorintho wa pili 12:9. Sikiliza wapendwa. Uweza wa Roho Mtakatifu hutimilika katika uweza wa Roho Mtakatifu hutimilika katika udhaifu wa mwili wa Mkristo, ule udhaifu tokanao na dhabihu na ufungaji hutimilika katika udhaifu wa Mkristo. Wakorintho wa pili 12:9, tusome pale.
9.
Wakorintho wa pili 12:9, tusome pale.
Biblia inasema, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
Neema ya Mungu hutimika katika udhaifu wa Mkristo, udhaifu utokanao na dhabihu na ufungaji. Endelea.
Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
Naona ukiwa mdhaifu kwa dhabihu, ndipo uwezo wa Kristo unakaa juu yako. Hey. Na udhaifu wa mwili wa Mkristo kwa hapa ni ule utokanao na mifungo ya kila juma kwa agano na Bwana, kwa dhabihu idumuyo kwa ajili ya dhambi. Dhabihu idumuyo kwa ajili ya dhambi. Hii ni Ibrania 10 mstari wa 12, tufungue pale. Ibrania 10:12. Dhabihu idumuyo, mfungo udumuyo kwa ajili ya dhambi. Mfungo udumuo ni upe? Ni kwamba kama ni Ijumaa umemwahidi Mungu ni Ijumaa nafunga. Kama ni Jumatano, Jumatano nafunga. Kwa hiyo Ijumaa na Jumatano nafunga. Unamwahidi Mungu twende. Ile umemwahidi Mungu siku zipi za kufunga? Kama siku zote 7 kwa juma, ni siku zote 7 kwa juma unafunga. Usi break fast hata siku moja. Usi break fast asubuhi hata siku moja. Wewe break yako fast ni jioni, jioni, jioni. Mfungaji.
Tusomee pale.
Waebrania 10:12.
Ndio.
Lakini huyu
Huyo mcha Mungu, huyo Mkristo
alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi
Chisanga kisha kutoa kwa ajili ya dhambi, dhabihu ni kwa ajili ya dhambi.
dhabihu moja idumuyo hata milele,
So ukitoa dhabihu ipi? Dhabihu moja idumuyo hata milele. Dhabihu moja idumuyo hata milele ipi?
Kwa ajili ya dhambi.
Ni mifungo idumuyo milele. Mifungo idumuyo milele ni ipi? Ni Ijumaa, ni Ijumaa ndugu. Ni Ijumaa na Jumapili, ni Ijumaa na Jumapili. Ijumaa Jumapili na Alhamisi, Ijumaa Jumapili na Alhamisi. Tafadhali, kama siku zote kwa juma, ni siku zote. Tafadhali wapendwa. Na udhaifu wa mwili wa Mkristo kwa hapa ni ule utokanao na mifungo ya kila juma kwa agano la Bwana, kwa dhabihu idumuyo kwa ajili ya dhambi. Dhabihu kwa ajili ya dhambi. Hata Ibrania 7:27, dhabihu kwa ajili ya dhambi. Ibrania 5 mstari wa kwanza, dhabihu kwa ajili ya dhambi. Ibrania 5 mstari wa 3, dhabihu kwa ajili ya dhambi. Ibrania 9:26, dhabihu inayotangua dhambi. Ibrania 10:11, dhabihu inayoondoa dhambi na dhabihu isiyoondoa dhambi. Sasa dhabihu isiyoondoa dhambi ni ipi? Ni ile ambayo unafungua kinywa asubuhi, unasema mimi nitakuwa nakunywa maji tu, nimefunga. Unajidanganya. Ukinywa maji umefungua kinywa. Mimi nitakunywa chai tu. Ukinywa chai umefungua kinywa. Kufunga ni kufunga kinywa asubuhi. Lakini ukifungua kinywa hujafunga tena. Kwa njia yoyote na kwa jinsi yote umejidanganya mwenyewe. Na kwa hiyo kwa kumaliza sasa, kwa hiyo point ya 10 ni kwamba mtakatifu ni Mkristo anayeutoa mwili wake kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Ni kwa mujibu wa hizi Ibrania yote 5:1 na 13, Ibrania 7:27 na mengineyo. Kwa hiyo ufungaji wa kiwango ndio dhabihu itanguayo dhambi hata kumfanya Mkristo kuwa mtakatifu, kama ilivyo katika Ibrania 9 mstari wa 26. Dhabihu inayotangua dhambi. Dhabihu iondoayo dhambi ni mfungo ule ambao Mkristo hafungui kinywa asubuhi, bali hadi mlo wa jioni au kavu, ambayo ni kulala katika magunia. Kulala katika magunia, hunywi chai, huli ugali wa mchana, wala huli wali wa jioni. Unalala na njaa na kiu mpaka kesho yake. Hapo umelala katika magunia. Ni kwa mujibu wa Yoeli 1:13. Ni ufungaji kavu, na huu unakufanya uwe mtakatifu zaidi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Afungaye sana makao makubwa sana, afungaye kidogo makao madogo. Dhabihu iondoayo dhambi, narudia kidogo. Dhabihu iondoayo dhambi ni mfungo ule ambao Mkristo hafungui kinywa asubuhi, bali hadi mlo wa jioni, au anakwenda kavu mpaka kesho yake, ambayo ndio kulala katika magunia, kwa mujibu wa Yoeli 1:13. Hii ndio funga. Kwa hiyo funga ya kufungua kinywa hata kwa maji kabla ya jioni haijafika haiondoi dhambi. Ndio Ibrania 10:11. Dhabihu isiyoondoa dhambi ni ipi? Ni funga ya kufungua kinywa hata kwa maji kabla ya jioni. Hiyo haiondoi dhambi. Ladies and gentlemen, wapendwa Wakristo wenzangu, hallelujah. This is the message. Huo ndio ujumbe ambao Bwana ametufikishia leo kwamba tupokee na kutafakari ipasavyo. Hallelujah. Sifa za mtakatifu hizo 10 ndizo ambazo Mungu ametupa. Zipo na nyingine, lakini hizi 10 tukizishika hakika zinafanana na amri 10 za Mungu. Hizi Sifa 10 tukizishika zitatubeba vizuri sana kutupeleka mbinguni. Kama tulikuwa watu wa mbingu ya kwanza, tutakwenda mkini hata mbingu ya 5, 6 tutafika. Hata 7 tunaweza tukagonga. And I'm telling you. Hii. Kwa sababu ninapozungumza sio kwamba naambia, ninajiambia na mimi. Kwa maana Biblia inasema wazi kwamba hatungejua maneno ya Mungu Biblia namna gani pasipo upendo ni jehanamu tunakusubiri. Haya maneno Mungu amenipa ninajua, lakini upendo kwa Mungu nitendee kazi. Na ukiniona Chisanga na hudumu namna hiyo kusema mwenzangu ameukata Chisanga, bwacha wewe. Is an uphill task. Ni kazi kutendea kazi. Haya maagizo ya Bwana. Nataka nikwambie, kama kuna kitu kigumu na kizito mno ni kushinda mwili. Liko andiko limenipita. Nasema kwamba kazi kubwa tulionayo ni kushinda mwili. Sijui ni andiko gani ile. Nitaitafuta. Kwa leo naomba pendwa, Mungu awabariki sana. Na kuombeni kwa upendo mkubwa na kwa unyenyekevu. Tutafakari haya mchana usiku. Ili Bwana aweze kuiandika ndani ya mioyo yetu, yaweze kuzaa matunda na kutuwezesha kukua katika viwango, hata tukaweze kuketi katika meza kuu na Kristo. Tusiende mbinguni kama wachanga, hapana. Tuende mbinguni tukiwa na roho zote saba ndani yetu, na ziwe ni roho ambazo zimekomaa kwa mifungo ya kila siku na hata mifungo ya kulala katika magunia. Haleluya. Mungu awabariki sana. Mimi ni Professor Victor Thaddeus Chisanga. YouTube channel yangu andika Bishop Professor Victor Chisanga. Professor ni kwa kifupi, andika Prof, PROF. Kwa hiyo Bishop Prof Victor Chisanga, utakuta haya mafundisho yamejaa sana kwenye hiyo channel. Na Mungu abariki. Thank you.